Tulichagua hii shule kwa sababu ya kuna watu walitufuata, wadhamini ambao walishawahi kusoma kwenye hii shule ya Oysterbay Primary. Kwa wenyewe waliguswa na mambo ya hedhi salama na wakaamua kwamba walizingatia kwamba tufanye nini katika kuirudishia jamii. Wadhamini hao walichagua shule ya Oysterbay kwa sababu walishasoma kipindi cha nyuma, kwao waliangalia jamii inasumbuliwa na mambo mbalimbali. Kwao wenyewe waliona hedhi salama ni jambo zuri la kushughulika nao, wakaamua kuja kutafuta kampuni ambao wataweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuleta taulo hizi za kike. So walikuja kwetu sisi Beneficia Company Limited na kuweza kuongea na sisi, sisi tukaja shuleni hapo Oysterbay na kuweza kuongea na uongozi wa shule, tukachagua kwamba tuje siku ya leo tuweze kutoa nini hii misaada ya taulo za kike. Misaada hii imeambatana pia na training kidogo kwa ajili ya hedhi salama kwa wao mabinti, kwa sababu tumeona ni tatizo ambalo linaiface jamii sana kuhusu swala la hedhi salama. Imekuwa ni kama siri ambayo haizungumziki katika jamii. Umeona, imewekwa pembeni sana, unaona kama sio swala la kuzungumzika kwa jamii, lakini sisi kama kampuni pamoja na wafadhili wetu tukaamua kuja kukata huu ukimya. So sio hivyo tu, lakini pia tumezingatia kwa kuna baadhi ya mabinti au watoto ambao wanatoka katika familia za chini wenye uhitaji maalum. So tumewalenga pia hao wenye uhitaji maalum na tumeweza kuwapatia hizi taulo za kike ambazo zitaweza kuwasaidia katika kipindi chote hichi ambacho watakuwa shuleni. Tumesema kwamba mtoto wa kike hatakiwi kukosa masomo kisa taulo ya kike, sawa, na taulo ya kike ambayo iliyo bora. So walituona kwamba sisi ndio tunaweza kuzalisha hizo taulo za kike bora, tukaamua kuja hapa. Sambamba na hilo pia tunashukuru uongozi wa shule ya Oysterbay Secondary School kwa kuweza kutupa huu mwaliko na kuweza kuongea na hao watoto. Lakini sambamba na hilo tunashukuru wadhamini wetu ambao wameweza kukumbuka kule walipotoka na kuijali jamii kwa namna moja au nyingine, wakaamua kuja na hizi sanitary pad. Wangechukua kitu kingine, lakini waliona kwamba hiki tumeshafanya kwenye baadhi ya shule. Kwa hiyo hii ilikuwa ni miongoni tu mwa shule. Tumeshafanya baadhi ya shule, kuna shule za Kizimkazi, kuna shule za hapa pale Dar es Salaam, kuna shule pia za mikoani tumeshazifikia. Kwa sisi kwa level yetu mpaka sasa hivi tuko kwenye hii level ya kuwapush kwanza na hizi bidhaa bora. Sawa, tunapush na bidhaa bora. Ndio maana nimesema hapo nyuma kwamba tunakaribisha wadau mbalimbali tuje tushirikiane nao ambao wataweza pia kuweza kuchangia madawati. Tumeona hapa pia kuna upungufu wa madawati, kuna vioo, kuna nini, lakini kwa sisi leo na uwezo wetu tulionao tumeweza kusapoti kwanza kwenye nini, kwenye hizi taulo za kike. Lakini pia kama wakipatikana taasisi mbalimbali na watu wafanyabiashara tofauti tofauti, tunaweza kushirikiana nao kama kampuni ili tuweze kufikia lengo la Mheshimiwa Rais na kumsupport. Jicho la pekee tumeangalia kwanza, tunatoa elimu ya kuvunja ukimya, kwa sababu kuna baadhi ya tamaduni wanaamini kwamba hedhi sio swala linalozungumzika, hedhi ni kitu ambacho hakizungumziki. Kama mikoa ya kanda ya Ziwa kule Mara, ni wanaamini kwamba hedhi sio kitu ambacho tunaweza kukinini, yani hedhi ni kitu cha kuogopeka, hakiwezi kuzungumzika. Cha kwanza tunatoa elimu. Tunatoa elimu kuwafundisha kwanza, kwa sababu kuna baadhi ya vijiji shida sio bidhaa kuwafikia, shida ni elimu, kupata elimu. Na sio kwamba bidhaa hizi hazipo hata vijijini, bidhaa hawana elimu. So sisi tunachofanya ni kutoa kwanza elimu, then swala hili la kuwapa bidhaa linafuatia.
Kwa majina naitwa Merida John, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Oysterbay. Kwangu mimi huu msaada ambao ametupatia umenisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, labda nikaenda dukani kununua pedi, sikuwa nazingatia ubora wa pedi, lakini kwa sababu leo amefundisha, nimekuja kugundua kwamba kumbe tunapoenda kununua pedi ni lazima tuzingatie ubora, ikiwepo kuangalia kama zina chemical au hazina. Lakini pili, tunashukuru pia kwa ajili ya msaada aliotoa, kwa sababu hapa shuleni kuna wanafunzi wanaishi mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kwamba wote wanaweza kupata hizo pads. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa ametusaidia na amesaidia wanafunzi wengi kwenye uhitaji huo. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya, yani tuseme kwa ajili ya upendo wao kwetu, kwa sababu ameona kwamba sisi ni watu wa pekee sana, na ndio maana ameamua kuja Oysterbay na sio kwenda kwenye shule zingine. Hivyo tunapenda kuwashukuru sana na tunaomba Mungu arudishie kwa pale mlipotoa na akazidishie moyo mkaendelee kutoa kwa ajili ya wanafunzi wengine, na tunakaribisha tena mje na mje kwa wingi zaidi, kwani tayari tupo tayari kwa ajili ya kuwapokea, kwa sababu tumeona kwamba nyinyi ni watu bora sana kwetu. Lakini pia Na tunajua kwamba nyie pia mnapata sapoti kutoka kwa watu mbalimbali, hivyo ningependa kwamba wale watu endelee kuwapa sapoti, lakini pia nipende kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa ajili yetu, kwa ajili yenu nyote, kwa sababu ni yeye pia amekuwa kama msaada mkubwa kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinafika mashuleni. Kwa upande wa marafiki zangu hakuna ambaye alisha kukosa, kwa sababu yani ya mazingira, marafiki zangu mazingira yanayoishi ni yanaruhusu, kwa hiyo hawajawahi kukosa. Lakini sio tu marafiki zangu, labda naweza kuongelea kwa wanafunzi wengine ya kwamba tulipokuwa form 1 kwa kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anashindwa kuja shule. Kwa hiyo inapita wiki, kwa sababu alikuwa anaenda siku 7, kwa hiyo wiki inakata haji shule kwa sababu ya hiyo changamoto, ila kwa sasa alishahama shule.
Cynthia Jonathan ni mwalimu wa sekondari ya Oysterbay. Tunashukuru kwa msaada huu kwa sababu itasaidia kwa watoto ambao wanatoka familia ambazo ni duni, ambazo sometime wanashindwa kuafford taulo za kike, wataweza kupata msaada. Lakini pia hata mbeleni itawasaidia kuweza kuja shule. Na pia tunashukuru kwamba wamepewa pia elimu ya kuweza kutumia hizo taulo za kike ambazo tunaamini zitawasaidia huko mbeleni pia hata kuwaelimisha wenzao. Ni wachache sana kwa sababu bahati nzuri kuna taulo nyingine zinakuja kutoka labda manispaa, lakini pia tumekuwa na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kwenye swala la taulo za kike. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuwa shuleni msaada wa taulo za kike upo muda wote, na ipo kwa sababu ya tunashukuru wadau ambao wanatusaidia pamoja na serikali. Lakini naamini wanapokuwa nyumbani wanapata hizo changamoto, kwa sababu kama hedhi yake itaanzia nyumbani na mzazi hawezi kuafford ile pedi, basi inaweza kumpa shida kwa nyumbani, lakini kwa shuleni tunashukuru.